Watu walikuwa wanauawa na shida ya ndugu zetu wa Mount Kenya na Kenya hii. Mungu ametupa one talent ya kusahau. Yaani nyinyi mmesahau vile watu walimwaga damu, na wengine ambao walikuwa responsible kwa mambo haya wanakuja na kuwaonga, alafu mnawakaribisha kama mahero. Mimi nakuja kulia kwa niaba ya watu wa Mount Kenya na Kenya hii. Mungu atukumbushe. Na ndio sababu tusameheane vilivyo. Mimi I say true repentance Kenya hii, na mimi kazi yangu ni kupigania amani. True repentance in this country itatokea wakati Kiambaa Reformed Church outside of Eldoret. Na nashangaa kwa nini watu hawajaenda kule kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Mtoto alikuwa amenusurika, akachukuliwa, akatupwa ndani ya moto. Mnakumbuka mkumbuki? Mnakumbuka mkumbuki? Na ndio wanaoka tunauliza, in whose hands will you be safe? Mtakuwa kweli amani Kenya hii? Mzee Kibaki alienda kustaafu, alikuwa analala, Kalonzo akiwa vice president. Ni kweli si kweli? Lakini hao ndugu wawili, Martha alisema alikuwa anavalia shati moja na tai moja 2013. 2017 hata sasa hawataki kuonekana kwa sababu badala wewe uwe mwadilifu kwa kiongozi wa nchi mwenye instruments of power, unamwadama, unamtukana na wewe ni deputy yake. Therefore lazima kuwe na uadilifu Kenya hii. Watu wa Mlima Kenya, I wanted to shout that. I wanted to tell you this because we stand for true leadership na Martha Karua. Integrity in leadership. Ndio tumekuja hapa tuambie hiyo. Wangapi wanaruhusu Martha aungane na ndugu yangu Gideon Moi na mimi tuokoe Kenya? Wangapi wanakubali? Oka, we will continue. It is stronger now. Unajua ndugu wengine walikuwa wanauliza na mimi wanasema, wale ndugu walituacha. Whom can you trust? Wakaenda usiku wakatuacha. So now they have answered that question. But I know with Martha and Gideon tutapasua Kenya hii. And there will be true democracy. And we are going to negotiate with others who are like-minded. Ndio ikuwe ushindi mara moja. Hatutaki watu waumie Kenya hii.